Hii ni Injili Milele ikikuletea tafakari za mtindo wa maisha, mahali tunapopata tafakuri za neno la Mungu na kupokea mwongozo bora wa mtindo wa maisha unaoangaziwa nuru yenye uvuvio. Wazo la sasa ni upole, na mimi ni mchungaji Almodad Amosi Yaragwila. Imeandikwa katika Mathayo 5 aya 5, heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Uvumilivu na upole hazikuwa tabia zinazothaminiwa sana na ulimwengu wa wakati wa Yesu, na wala mara nyingi si sifa zinazothaminiwa sana na ulimwengu wetu wa leo. Hata hivyo, Yesu aliuinua upole kama sifa muhimu sana katika ufalme wake. Fikiria mfano wa Musa anayeelezwa na Biblia kama mtu mpole zaidi kuwahi kutokea duniani. Katika wakati wake, hii haikumchora kama mtu mwenye nguvu au bingwa, isipokuwa alionekana kama mtu dhaifu. Hata hivyo, Yesu ambaye ni Bwana wa mabwana na yeye aliye mfalme mwenye uwezo na nguvu, alichagua kuwa mpole. Ama kweli, upole si udhaifu. Andiko linasema, mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijinyenyekeza. Maisha ya Yesu yaliangaziwa nuru ya unyenyekevu, huduma na upole. Aliweka kando heshima nyingi, sifa zisizoelezeka, utukufu mwingi, na alichagua kutembea kati yetu sisi tulio wanyonge, si kama mfalme aliyedai heshima, bali kama mtumishi. Maisha yake yanatufundisha kwamba ukuu wa kweli uko katika kunyenyekea na upole, na alitualika kujifunza kwake, kwani yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Unyenyekevu wa kweli unaotokana na mtu kukaa ndani ya Kristo utaleta amani ya kudumu na utaleta furaha moyoni, na upole utazipamba nyuso zetu kwa tabasamu zuri. Katika nyumba zetu na jamii kwa ujumla, upole hukuza maelewano, huondoa hasira na huepusha migogoro. Yesu ameahidi ya kwamba wapole watairithi nchi. Urithi huu si ulimwengu wenye dosari tunaoujua, bali ni dunia mpya ambapo haki yakaa ndani yake, nchi isiyo na huzuni, dhambi, tena nchi isiyo na mauti. Tenda vyema, uubariki ulimwengu wako.